Baraza letu lile la ambao tulifanya hapa mara ya mwisho na tukapata nafasi ya kusikiliza malalamiko ya mwalimu pale Babigumira, kwa maelezo ambayo nilipata sasa kutoka kwa katibu wangu kwamba mwajiri wake ameona kama kuna hekima ya kuitana na kuzungumza, anasemaje? Sasa katibu wangu akamwambia kimsingi ndio kitu ambacho tunakihitaji, kama patapatikana mapatano, si ndio kitu kizuri, aende akafanya nao mazungumzo. Kwa hiyo wakaenda wakafanya mazungumzo. Jana katibu wangu akaniambia kwamba mkuu, inaonekana wamefikia mwafaka mzuri kwenye mazungumzo yao na inawezekana jambo likawa linamalizika kwa amani. Na mimi nikasema ameni, kama inamalizika kwa amani si ndio kitu chema? Yaani si ndio kitu kizuri hicho? Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni.
Kwa kweli kama madai yangu niliyokuwa nadai wametimiza kwa 100%. Hawakuwa na kipingamizi cha aina yoyote.
Wamekulipa shilingi ngapi?
Walilipa milioni 17,500,000.
Hiyo umeridhika kabisa?
Nimeridhika mkuu.
Umeshapata hiyo pesa?
Ndio mkuu. Sina maneno mingi ya kuzungumza, lakini ni kutoa shukurani kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri. Mungu akubariki, akuongezee miaka, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais ni kuombea kuongezee cheo kingine kikuu kuliko zaidi ya hiki. Mungu akubariki sana na Mungu abariki Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Lilian John Mbonea, ni mkazi wa Babati Manyara, ni mwalimu wa shule ya Amka Afrika. Napenda kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kutatua matatizo ya wananchi. Kwa kweli Mungu ambariki kwa matatizo yote aliyotatua. Tulihangaika sana kuzunguka huku na huku ofisi mbalimbali kwa ajili ya kutafuta haki zetu. Mimi ni mke wa Mwalimu Saul Babigumira ambaye alidhulumiwa haki zake. Hivyo tunapenda kushukuru mkuu wa mkoa aliliingilia hili jambo na kuhakikisha kwamba serikali imefuatilia hatua zote ili mwalimu huyu apate haki zake. Mkuu wa mkoa aendelee na moyo huo wa kusaidia wananchi kutatua kero zao na matatizo yao. Tumehangaika kila ofisi kwa ajili ya kutafuta haki zetu, hatimaye tumefika kwa mkuu wa mkoa, alitatua jambo hili kwa wepesi na kuhakikisha mwalimu huyu amepewa haki zake zote. Asante sana. Serikali tunaishukuru kwa kuwa serikali ni mkono mrefu na tatua matatizo ya watu. Wanatatua haki za watu, kila mmoja anapata haki zake kwa wakati bila upendeleo wowote. Tunashukuru sana. Mwenye matatizo yoyote afike ofisi mbalimbali za serikali atapata utatuzi wa jambo lake.
Tumemlipa stahiki zake zile ambazo alikuwa anatulalamikia. Tumemaliza, tumetengeneza naye pamoja mkataba ambao umepitiwa na wakili. Na kwa maneno haya mimi niwashukuru sana. Inawezekana tumeonekana tukiwa usumbufu, tuwaombe radhi wakuu wetu wa taasisi zote zilizoko hapa, zile za kiserikali na mamlaka. Niombe sasa niwasilishe mkataba ambao tuliweka pamoja na ndugu yetu Babigumira Sauli. Tunaye mkataba hapo ule ambao tumesainia naye na tukukabidhi wewe ofisini kwako mheshimiwa.
Sitegemei kusikia mengineyo huko mbele ya safari. Bwana wewe ulitukera, ukaenda tukapelekwa kule, tutakupeleka kotini, tutakudai fidia, tutakufunga, tutafanya hayo mengine sitegemei kuyasikia. Nina imani tumemaliza moja kwa moja. Nami niwashukuru sana. Na matarajio yangu huko mbeleni sitegemei tena kupokea kesi ya design hii. Kesi lazima zipokelewe, malalamiko lazima yapo, kwa sababu nyinyi mnadili na watu. Kwa malalamiko lazima yawepo. Lakini kesi ya aina hii ikijirudia tena mara mbili mara tatu, maana yake kuna sehemu hatuko sawa. Lakini kesi zingine kuja, zinaruhusiwa kuja kabisa, kwa sababu ndio namna ya kuweza kufanya kazi na watu. Huwezi kuwafurahisha kwenye kila jambo. Lakini nina imani sasa nyie kama taasisi kuna kitu ambacho mmejifunza kutokea hapa. Tuendelee kuchukua hilo kama somo ili liweze kutuongoza mbele tunakoenda, tuweze kwenda vizuri salama. Na tumemalizana na kesi ya huyu bwana, lakini taratibu zile zingine na maelekezo mengine ya serikali ambayo niliyatoa siku ile yataendelea ili sisi tuweze kuwa tumekamilisha pia, na kwa upande wetu tuweze kujiridhisha kwamba taasisi yetu hii inafanya kazi vizuri. Na tukimalizana na nyinyi pia tunataka tuingie kwenye kila taasisi kabla vurugu halijatokea, kuhakikisha kwamba wafanyakazi wengine, kwa sababu baada ya Ya kesi ya Bwana Sauli mpaka jana ofisi yangu imepokea barua nne, official barua nne za malalamiko kutoka kwenye shule mbalimbali ambazo ziko hapa ndani ya mkoa. Sasa kwa leo siwezi kuzitaja hizo shule kwa sababu masuala yake bado tunaendelea kuyashughulikia. Lakini personal nimeshapokea simu mbili tofauti. Nikamwambia sifanye kazi kwa simu, kama una uhakika na malalamiko yako lete barua ndio tutayashughulikia. Maana yake ni nini? Inanipa picha kwamba inawezekana kweli ndani ya mkoa hapa tukawa tuna changamoto na kubwa zaidi. Inawezekana hata ya kwenu hii ikawa ni ndogo kweli kweli. Labda kuna wengine, kwa sababu kuna mwingine barua ambayo nadhani iko kwa huyu bwana hapa hajalipwa mshahara tangu mwezi wa 4 na mambo mbalimbali. Sasa inakuwaje uongozi wa shule unashindwa kuwalipa walimu mishahara tangu mwezi wa 4 mpaka leo, na unategemea mwalimu huyo akufundishie watoto na tutoa watoto wazuri wenye uwezo wa kwenda kushindana kwenye shule zingine na vyuo vingine, lakini watoto wazuri ambao watakuja kuwa tija kusaidia kujenga taifa hili. Lazima hali kidogo inakuwa ngumu, lakini pia tunadidimiza ustawi wa tunaowaajiri. Sasa nimezipokea hizo zote na nitaanza kuzifanyia kazi wiki hii inayokuja, nadhani tutaanza kuwaita hao, lakini pia ningependa nitumie fursa hii kuwaambia waajiri binafsi wote ndani ya mkoa, kama unadhani una waajiriwa wako hapo ofisini kwako, kwa kweli hujawalipa mishahara, walipe. Kwa sababu huku kwetu saa nyingine tutakuja kugombana bure, utaona tumekuharibia, tumekusema, tumekuweka public, kumbe unataka mwenyewe kujiweka public. Ili usiweke public, timiza makubaliano mnayokubaliana na uliowaajiri. Wamekubali kufanya kazi kwa shilingi 3,000, mwisho wa mwezi ukifika 3,000 yake mpe aende, huyo mtu hawezi kwenda kulalamika. Lakini usipompa 3,000 mara tatu, mara tano, mara 10, 600, 700, lazima atalalamika. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana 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 Aldersgate kwa hekima kubwa mlioitumia kwa kulimaliza hili jambo tena kwa muda mfupi kweli kweli. Mungu awabariki na poleni kwa kadhia, na pale ambapo tunadhani tumeumia kibinadamu basi tusameane, twendeni tukalijenge taifa. Tunawashukuruni sana. Ofisi ya mkuu wa mkoa ipo tu hapa, sio kwa ajili ya kumsikiliza yule. Hata nyinyi mtu akiwachokozeni huko njooni. Mseme bwana na sisi leo tumechokozwa, ili tuweze kwenda pamoja, au sio jamani? Mzani si unapiga huku na huku, au sio jamani? Kule kwetu pwani tunasema kinaliwa kwa kungwi na kwa mwali.